Kumetokea makruhi, hukuweza kuvumilia tena ndoa yako, wataka kubadilisha, uoe mwingine, umwache yule umuoe mwingine. Sasa ni aya hii inayofuatia, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akatuwekea njia. Ikiwa umeshindwa huku, umeacha, sasa wataka kwenda kuoa kwengine, basi hii njia usiifanye, kwa sababu wa in aradtum istibdala zawjin, mkitaka kubadilisha kuoa mke mwingine, makana zaujin, kwa ile ndoa yako ambayo kwamba ya kwanza ulionayo, wa ataitum ihdahunna qintaran, na ukawa katika ile ndoa ya kwanza umepeana qintar. Qintar wenyewe hukwambia ni ngozi ya ng'ombe kujazwa dhahabu ndani, wengine hukwambia hivyo, au kwambia ni madhahabu na maseti na kila kitu ambacho kwamba chenye thamani ya hali ya juu. Kila mmoja amekuja na lugha yake. Sasa Al-Qur'an hukwambia Allah Jalla Jalalu, qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an, usichukue kitu chochote. Nakira fi siyaqi nahi, fala ta'khudhu minhu shay'an, chochote. Ikiwa umetoa ni kingi, ikiwa umetoa ni kichache, sasa umeamua kutaka kuongeza mwingine, kumwacha yule ili uende ukaoe mwingine, fala ta'khudhu minhu shay'an, chochote, kiwa ni kingi au ni kidogo ulichopeana kwa yule mke, usichukue chochote. Ataakhudhunahu buhtanan wa ithman mubinan, mwachukua kile mulichopeana buhtan, kwa njia ya uzushi, kwa kuzua. Buhtan ni kitu ambacho kwamba huzua kikawa ni chenye kuwageuza wale wenye kuona au wale wenye kusikia, wakaona ya kwamba yule ambaye kwamba ni muaridhi wako ndiye mwenye makosa.